Muuliza unafanya nini halmashauri? Labda niambie kama nilikuwa nafuatilia hela za mradi fulani. Lakini akiwa anajipitisha bure, nitamwambia wewe ni mzururaji. Diwani halmashauri unatafuta nini? Hauna kazi za kufanya. Kwa hiyo kazi ya udiwani sio kazi ya ajira. Diwani lazima awe na kazi nyingine ya kujipatia kipato. Kwa hiyo diwani sio lazima akae hapa. Mbunge sio lazima akae jimboni muda wote. Ataenda bungeni, akirudi atapita zungumza na wananchi mambo walioamua bungeni, akimaliza anapaswa afanye biashara, alime, azalishe. Mkiwa na diwani rofwa, kama ni Majaliwa ni rofwa hapa hana chochote. Astahili, tunataka na diwani au amejitosheleza. CCM oye! Ayasema haya kwa sababu nimeona soda hapa, inawezekana Majaliwa amechangia. Kwa hiyo swala la swi nini diwani hatumuoni, anapaswa atoke. Afanye biashara, afanye hivi, akirudi kawale katakuwa kamejaa kidogo. Mkikaa kikao hapa apige soda, apige kaposho kidogo, tunaimba CCM, tunapigia maendeleo, tunachangia maendeleo. Kwa sababu nayo nilikuwa nasikia diwani akai hapa hatumuoni, nataka akai hapa aanze kuwaomba rubisi na mwenyewe. Aanze kuwaomba kindi.
Au rushwa.
Lakini madiwani au viongozi ambao ni tegemezi ndio wanasumbua hata watendaji. Mtendaji anakusanya kodi anaanza kumwita pembeni, sasa mtendaji, vipi unajua na mimi siko vizuri, naweza ukanimegea kidogo. Sasa yeye anakusanya ni hela ya serikali, akumegea atoe wapi? Kwa hiyo asipokupa ugomvi, huyu mtendaji hafai, anasumbua wananchi, ni kwa sababu ya utegemezi. Lakini mkuu na kiongozi ambaye anajitafutia kipato yeye mwenyewe anakuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo ile dhana ya sio vitu gani, hapana. Madiwani, udiwani sio kazi, ni uwakilishi. Wanapaswa wawe na kazi zao za kujipatia kipato. Na hao tunajadili vile vile. Wewe diwani tunakuuliza una kipato gani? Oh, sina kipato. Ehe, una ng'ombe wangapi kwako? Hata na kondoo sina na mbuzi sina. Ehe. Hata na kuku sijawahi kumfuga. Umepungukiwa sifa.